Naomba unisamehe. Najua unashindwa kunielewa kwa sababu sina hela. Mimi nitapambana kwa sababu ya kila kitu nitafanya, nitakupa. Sema hiyo mbaya hiyo, nikiongea kwamba mimi sina hela nitapambana, atanipiga sana hela. Lakini mbona unapenda kunitesa lakini kwani unanifanya sasa mbona nalia kweli? Sasa mimi nini ili anielewe, labda nitalia kweli.
Hey mzee, mbona unaongea mwenyewe na Miss Steve?
Nilikuwa natafuta nyimbo moja hii baba. Moyo wangu na wewe, wako wewe ni mimi. Yaani melodi fulani hivi nilikuwa naitafuta jaribu. Sasa naona kama kuna kitu hakijakaa sawa hivi. Nawaza labda niende ndani nikaandike. Ngoja kama naenda kumalizia kitu kuandika. Unaionaje hiyo mwanangu, si fresh hiyo? Eh?
Hey, Zasha. Sorry. Samahani lakini kama atakuwa nakusumbua. Unajua sisi ni binadamu. Tuna mambo mengi sana na pia tuna mizunguko mingi sana. Lakini katika kuzunguka kwangu leo nilikuwa nakutafuta wewe. Nisiwe tu muongo. Yeah. Kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa, nafikiri utakuwa unamfahamu. Amekuja sio muda mrefu hapo mtaani kwetu.
Shida yako ni nini? Hebu nenda kwenye point bana. Unajua kama unanichelewesha.
Kwa basi mpole Zasha. Mbona uko tofauti na jinsi ambavyo unavyokujua mama wangu? Na huyu mwanangu ambaye anaitwa Chidi. I say, kiukweli anakupenda sana. Na inafikia sisi mpaka mwanaume anakaa chini analia kwa sababu ya upendo wake. Walau hata kidogo basi ningependa umpe nafasi kwa sababu amenifikishia malalamiko kwamba anashindwa kufesi kwa namna jinsi ambavyo ulivyo mkorofi mkali. Yuko tayari kwa chochote kwa ajili yako.
Hebu stop we kaka. We kaka, kumbe hujielewi? Yaani wakati unanisimamisha hapa nikajua ni mwanaume anayejielewa, afu unakuja kunielezea historia ya mtu mwingine. Wewe ni chizi eh? Wewe ni sio nikwambie kitu. Kumbe wewe unijui, nitakuwa mshati mbwili wewe hapa mtaani watakuona nuksi. Sijui unanielewa vizuri. Utaenda nyumbani huko kwenda kujichungulia jinsia. Sijui unanipata eh? Alafu kitu kingine. Kamwambia huyo kibwengo mwenzio huyo, mlokosa akili yote. Tafuteni wanaume huko mtaani waulizeni. Kaeni, inaonekana kwenye vikao muhudhurii.
Basi.
Waulizeni wanaume wanatakiwa kuwaje, afu ndo mnifuate. Sijui unanielewa vizuri. Mpuuzi ni tena, koma.
Zasha.
Koma.
Kwa basi muelewa. Huyu mwanamke ndimi. Sasa mwanangu sitakuwaje? Nisho mwanangu chini anaenda kufeli. Atanyoka tutulia. Mimi ndo mmoja.
Hivi mbona najiona kama sina bahati kwenye mapenzi? Nimejaribu kuacha kila kitu kwa sababu yake. Hata Ivan alikuwa ananipenda, lakini nimemtupilia mbali. Hiyo yote nakupenda sana HD. Au HD ananipenda, huenda ananipima imani?
Mama,
Poa.
vipi, uko sawa kweli? Mbona kama unakaa unawaza?
Niko sawa.
Nadia,
Nakusikia.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kiukweli nimekaa nimewaza, nimeona mimi hapa siwezi kuishi bila wewe. Napenda sana Nadia. Najua kweli sina hela, lakini nitajitahidi kidogo kutafuta tafuta, nitakuletea kidogo kidogo, ili mradi tu usiniache wewe na mimi.
Hivyo una akili kweli? Yaani mtu amekaa na mawazo yake tu, wewe na unaniambia basi kunipenda. Una akili kweli timamu? Hem, toka hapa bana.
Leo ungesikiza hata kidogo basi. Kweli mimi na mapenzi ya kweli na wewe, naomba unielewe hata kama.
Nitakuitia mwizi. Mwi!
Basi ondoka. Basi.
Toka bana. Tala zako na nakupenda, unampenda mtu. Yaani mtu amekaa na vitu vyake kichwani eti unaloma mbele nakupenda nakupenda. Una akili kweli huyu? Ana akili kweli huyu?
Baby, hivi unanipenda kweli?
Kwa nini umeuliza hilo swali? Ina maana uniamini kama nakupenda?
No babe, sijamaanisha hivyo. Lakini unajua napata hofu sana kwa sababu kila nikikwambia twende nikakutambulishe wala hutaki kufanya hivyo.
Unajua kwa ajili gani nimekuwa nikipinga kwenda kunitambulisha kwenu?
No, sijui.
Sababu ni kwamba kwa maisha yangu sasa hivi unaona bado sijajipata, sina mbele wala sina nyuma. Ndio kwanza tunatafuta maisha na mwanangu. Hata sehemu ya kuishi vizuri tu sina. Sasa hapo naweza kujipa majukumu ya kwenda kukutambulisha. Na kama unavyojua, tukifika nyumbani nimejitambulisha, wanataka wajue nafanya kazi gani na maisha yangu yako vipi, wanataka mambo mahali na haraka haraka za harusi. Mimi maisha bado sina. Ndio maana kwa mzito kwenda kutambulika kwenu. Lakini sio kama sikupendi. Nakupenda tena sana tu. Na unajua hilo.
Mimi sitaki bana. Mimi nataka twende. Kwa sababu mimi ndo naijua maisha yako. Na mimi ndo naelewa kila kitu kuhusu wewe. Na sio wao. Please. Kubali basi. Babe.
Ndio nikubali. Basi sawa, tenda.
Sasa tunaona. Taenda lini?
Ah, baby. Sasa hadi siku. Tutapanga siku tutaenda. Kuwa na amani. Shida nini?
Basi sawa. Nimefurahi.
Napenda kufurahi. Vipi lakini umeenjoy?
Yeah. Lakini tabia uliyofanya leo sitaki tena.
Like tabia gani?
Umenichosha.
Shemeji. Wow, shemeji yangu. Oh. Shem. Shem.
Tulia basi.
Shem. Mambo
Kwa vipi?
kama kawa. Shem. Sasa hivi unanawiri.
Usinishike sasa.
Ai, Shem, sikia nataka nikwambiaje? Hivi unajua Nadia na mabwana wengi eh? Shemeji. Yaani shemeji usemeni some boy nini?
Kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Ndio nakwambia na mabwana wengi, sisi ungeachana naye tu yule demu. Angalia. Unaonaje? Shemeji yangu ni handsome unajua. Mashallah. Yaani yule wewe achana naye shemeji ninavyokuambia.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nakupenda shemeji yangu.
Nini?
Nakupenda yani nikupeleka hata saluni yani ukakae vizuri.
Wewe. Hiyo usinichanganye mimi nimevuruga nitakukanda makofi sasa hivi. Usinichanganye, unajua mimi nimeshakuwa stress sasa nitakuzingua ujue. Hebu nitokee hapa.
Si unajua baba yako sina kitu, si unajua mimi mwenzako ni msela, kazi yangu kubeti, tafuta hela.
Oa. Oi.
Vipi mzee?
Hizo
Kama kaa nyama familia.
nyama. Unaona unaangalia mambo yetu au sio?
Ah, mwanangu hapa mimi nachekicheki hapa mechi zangu hapa mwanangu, umetia mkeka wangu hapa.
Eh.
Nausikilizia sikilizia hapa hapa. Nilikuwa naupitia pitia, si unajua tena.
Sio lini, ipo siku tu. Unajua siku ambayo ina jina, mimi sinajua. Never give up hiyo.
Uhakika kaka, hapa tunausikilizia mwanangu. Mimi kama kawa. Umeona sasa kama jana. Jana mwanangu nimetia zangu 20,000. Odds imekuja mwanangu inakuja milioni 80. Timu moja tu mwanangu imenichania mwanangu. Yaani hapa yenyewe na hasira kinyama. Mimi ningekula kwanza mwanangu. Sio kuishi mtaani hapa. Mbele. Hata Masaki Masaki huko kula bata nini viwanja.
Wewe si Mnyamwezi.
Ah, uhakika.
Sasa sikia mwanangu. Hebu nipe niperuzi kidogo TikTok huko maana kitambo toka nipouzaga tambo kudadeki sijaingiaga. Si una bando lakini?
Uhakika mwanangu, bando la kutosha, yani hapo ushinde wewe. Humo kuna pisi kama zote mwanangu. Si unajua tena watoto wazuri.
Pisi mimi sio vitu vyangu.
Wewe jichagulie tu humo mwanangu.
Pisi mimi sio vitu vyangu bwana mimi. Vichekesho kidogo nini?
Vichekesho sasa sema na mademu wakali wapo mwanangu wa kutosha kabisa. Vipi mzee, mbona unastuka? Kuna nini?
Ude mimi namjua.
Wewe mademu wa mitandaoni au unapapalika nao mwanangu, wewe unamjulia wapi wewe?
Nimemuota udemu.
Sasa kumbe demu wa kumuota. Demu wa kumuota ndio ukamuone reality kama hivyo?
Oa ni yeye huyu.
Acha masiala bwana, acha kunirusha mzee.
Hadi jina hili hili.
Ndoto zingine sio za kweli mwanangu.
Oa ni yeye mwanangu. Na jina lake hili hili.
Acha masiala bwana.
Oa shika. Shika mwanangu.
Wewe demu wa mtandaoni hapa palika naye. Niacha niende zangu kubeti mimi.
Wewe unataka nini?
HD kwamba hujui nataka nini? Kwani wewe una muda na mimi? Na kupigia simu zangu upokee, na kutumia meseji upokee. Yaani wewe huna habari kabisa na maisha yako. Na unafahamu kabisa mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia mimi hivyo?
Hivi mbona kila siku umekuwa ni mtu wa kulalamika sana? Yaani hajawahi kuja kuongea kwa vitu vya msingi. Yaani kila siku ni kulalamika kwa nini?
HD nakupenda sana lakini wewe mwanaume hujui kama mimi nakupenda. Huna habari kabisa unachonifanyia. Kwa nini unaacha simu yangu iko hewani na kupigia unafanya mambo yako?
Au sio? Sasa sikia, nimechoka drama zako. Kila siku na kelele. Leo mimi na ndo mwisho.
HD mimi nakupenda, usinifanyie hivyo bana. Mbona unanifanyia hivyo?
Kwambiaje?
Mimi nakupenda.
Nisikilize. Leo mimi na wewe ndo mwisho.
Nilikuwa naongea kama utani.
Baba napiga kama Barnaba napoa fulani hivi. Leo mnyama kinoma.
Oa. Ah! Kama ndoto. Kama ndoto. Huwezi amini. Yule mtoto nilokuambia nimemuota yule siku zile nikuta pale kwenye madumu ya maji, sio kanibamiza. Nimemuona leo, ni kwa Dodi maskani, nikaomba tambo lake. Nipe ni score TikTok kidogo niangalie mambo ya dunia. Nimekutana naye mwanangu yule mtoto. Vile vile na jina lake lile alilokuwa ananiita. Nilikuwa namuita lile lile. Ni pisi. Mbona sijaamini.
Mtoto gani hapo kwanza, mbona umevaa t-shirt langu? Nimelitafuta huko ndani sijaliona, kumbe ndio umeondoka nalo.
Wewe mbona shati? Mbona umevaa pensi yangu?
Haya basi Aisha, nielekeze huyu mtoto gani uliomuona.
Yule mtoto mwanangu yupo. Na yupo da i i. Ni pisi mwanangu. Sijaamini.
Haya mzuri. Wewe mtoto ulikuwa unamwota pale mpaka siku ukaniambia sijui hakupenda sijui kwa wakishua sijui nini na nini.
Ewa, huyo huyo.
Ah? So dream can be true.
Yupo.
Fanya ngeza. Kwa hiyo mawazo yako nini kama umemwona?
Waka njaa kinafiki.
Ndio nakuuliza mawazo yako nini kama umemwona?
Mimi siwezi kuishi bila yule mtoto mwana.
Hivyo ulivyo hivyo mpate. Yaani hivyo ulivyo unajiona uko sawa kabisa.
Mbona kinyamwezi tu hapa mzee? Afu mnafiki. Wewe mnafiki mwanangu.
Sikiliza bwana, usinipotezee muda mzee. Hizo ndoto zingine ni ndoto za bunuwasi. Ndoto za nini za bunuwasi? Yule mtoto huwezi kumpata. Kwa hali uliokuwa nayo hivyo, huwezi kumpata. Ile fanya kama ilikuwa ndoto tu, umelala umeamka zimefutika, basi cha msingi hapa shika miogo hii ndugu yangu. Shika kula hivyo. Naye nimekutunzia ongezea kidogo ningemaliza. Sawa? Piga vitu yule demu huwezi kumpata hata kwa dawa.
Kwa hiyo uniamini?
Kwambeni wapi wewe? Kula miogo.
Uniamini? Sawa, mimi na njaa nakula. Lakini ni yeye.